Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Karibu katika makala maalum inayoandaliwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ili kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Ninayekukaribisha katika makala hii ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo katika makala leo utashuhudia makabidhiano ya ofisi kwa viongozi wapya wa wizara walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Februari 26 mwaka 2023 na kuapishwa Februari 27.
Mimi Abdallah Hamis Ulega naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa mifugo na uvuvi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya viongozi hawa wapya kuapishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma Februari 28 mwaka huu, viongozi hao wapya wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, Naibu Waziri Mheshimiwa David Silinde, Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu Sekta ya Mifugo Dr. Daniel Moshi na Naibu Katibu Mkuu Sekta ya Uvuvi Bibi Agnes Meena wakawasili katika makao makuu ya wizara kwenye mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma ili kuanza rasmi majukumu yao na kupokelewa na baadhi ya watumishi wa wizara hiyo. Baada ya mapokezi haya ya viongozi wapya, hatimaye aliyekuwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Sekta ya Mifugo Bwana Tixon Nzunda na aliyekuwa Katibu Mkuu wa wizara hiyo Sekta ya Uvuvi Dr. Rashid Tamatama wakakabidhi nyaraka za ofisi kwa Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe, ambaye naye pia alizikabidhi kwa naibu makatibu wakuu. Baada ya makabidhiano hayo, aliyekuwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki akakabidhi ofisi kwa waziri mpya wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, ambaye awali alikuwa naibu waziri wa wizara hiyo.
Mheshimiwa, salama salama.
Comrade, you good, yeah?
Comrade. Very good.
To see you.
Very good.
Habari gani?
Salama.
Waziri, ndio yenyewe ndio kila kitu.
Ndio. Asante. Asante sana. Asante.
Kwa hiyo nikukabidhi, naamini Mungu ataendelea kukusaidia uweze kufanya vizuri.
Asante. Amen. Amen. Asante.
Asante sana.
Asante, shukrani.
Alafu hii ni taarifa ya hali ilivyo kwa shughuli za wizara.
Ndio. Ndio.
Humu kuna taarifa za maendeleo za kufikia Februari 2023. Sasa kuna mambo mengi humu ndani yameelezwa. Yaani ukisoma itakusaidia pia kuelewa hali halisi kwamba tuko wapi na mwelekeo ni wapi. Tumejitahidi kuweka mpaka vipaumbele tulivyovifikiria kwa mwaka wa 2023 24 na hata bajeti zake. Sasa wewe utakachofanya pengine ni kupitia tu na kubadilisha mahali ambapo utaona pengine lazima sasa ubadilishe.
Sawa.
Yeah. Asante sana. Asante. Asante. Karibu sasa Mheshimiwa Waziri.
Asante. Karibu. Hapa nakaa kwanza. Asante. Asante sana. Basi kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baada ya kukamilika kwa makabidhiano ya viongozi hao, ukafika muda kwa viongozi wapya na wanaoondoka kuzungumza na baadhi ya watumishi wa wizara hiyo kwa kutoa shukrani pamoja na maono ya viongozi wapya wa wizara.
Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Mashimba Ndaki, mbunge na waziri wetu anaye staafu. Baba, nakushukuru kwa sababu ulikuwa mlezi, ulikuwa mtu mwema na ulituunganisha, na wakati wote tulichota busara zako. Nenda kapumzike, kazi ya ujenzi wa sekta na serikali inaendelea. Hongera sana. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa fursa, na hasa mimi kwa upendo na upendeleo ambao nimejaliwa. Pengine ni watumishi wachache wanabahatika. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana nimepewa imani kubwa kwa nyadhifa mbalimbali nikiwa katibu wa Secretariat ya maadili ya viongozi. Nimehudumu pia kwa imani ya mamlaka kama naibu katibu mkuu mara mbili, kama naibu katibu mkuu tumishi anakotoka Bimena, lakini nimehudumu kama naibu katibu mkuu ofisi ya Rais utumishi, nimehudumu kama katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa mwaka mmoja nadhani ulikuwa mwaka wa kazi kwa ajili ya kuhudumu ndani ya sekta ya mifugo. Nawashukuru sana kwa sapoti mliotupa na kutuwezesha kufanya mambo machache ambayo nadhani itakuwa pia sehemu ya mwendelezo wa wenzetu wanaoendelea. Lakini kipekee naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Ulega. Kwanza ulikuwa naibu waziri, lakini pia kwa kubahatika kupata fursa ya kuwa waziri kamili, maana wizara hii unaifahamu. Umekuwa rafiki, umekuwa mshauri. Si tunaamini yale maarifa uliokuwa unaendelea kutushauri sasa kayasimamie ili tuendelee kujenga sekta ya mifugo na uvuvi, kwa sababu ni sekta zenye fursa kubwa.
Nakumbuka kama wiki mbili zilizopita nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri, nilikuwa namuonyesha tu kwenye OC hii miezi mitatu ambayo OC imekuwa ni matatizo sana kuipata. Tulikuwa tunapata 23%, wakati mwingine 30%. Kwa hiyo nilimuonyesha tu kwamba pamoja na matatizo tulio nayo inabidi tusimamishe baadhi ya kazi tusifanye, lakini tusikose kuwalipa eda wafanyakazi. Nilikuwa namueleza kabisa na kwamba eda huwa ni priority, hata ikipatikana ile ndogo bora tulipe eda, tukae na hela tu ya kuendeshea magari, kazi zingine zifanyike, kwa sababu hiyo ndio muhimili ambao unawezesha baadhi ya wafanyakazi hasa wale wa kipato cha chini. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni wafanyakazi muhimu na nathamini sana mchango wao kama ninavyothamini kwa wale wafanyakazi wengine waliokuwepo hapa. Niishie tu kwa kuwatakia kila laheri. Kwanza kuwakaribisha uongozi mpya unaokuja, Mheshimiwa Ulega ambaye tunajua sio mgeni. Mheshimiwa Ulega amehudumu sana, mimi nilimkuta wakati naingia hapo. Kwa hiyo amehudumu kwenye wizara muda mrefu sana kuliko mtu mwingine yoyote katika ngazi ya management. Lakini pia nimkaribishe Mheshimiwa Silinde kwenye wizara yetu hii ya mifugo na uvuvi. Mkaribishe Katibu Mkuu Profesa Shemdoe. Profesa Shemdoe kama nilivyokuwa namwambia wakati tuna handover, nimefurahi kwamba amekuja huku kwa sababu yeye alishaanza kutekeleza majukumu ya hizi sekta mbili hata alipokuwa TAMISEMI. Mwaka jana kwa wale wavuvi wanakumbuka tulipata pesa hapa ambazo tulikuwa tujenge mabwawa ya mashamba darasa kwenye halmashauri. Tulifeli baada ya kwenda kwa wakandarasi tukakuta bei ni kubwa mara tatu au nne ile tulibajeti, hatukuweza. Lakini baada ya mwaka ule uliofuatia tulienda tukakaa na Profesa Mdoe na wakurugenzi wangu, nakumbuka ofisini kwake, tukamweleza zile issue.
Na tukaamua kutumia njia nyingine ya kutumia force account, tukaunda zile kamati. Ninavyoongea sasa hivi tumeshapeleka pesa kwenye halmashauri 6, na mwaka huu tunatekeleza halmashauri 14 na pesa nyingine inakuja kwa ajili za zile halmashauri 8 zilizobaki.
Niwaombe sana mtoe ushirikiano kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri Ulega pamoja na timu yake ili tuweze kufanikiwa. Msianze kuwaza kwamba shauri yake, maana yeye si ndio ameteuliwa, basi atajua mwenyewe. Sisi ametukuta, ataondoka. Nadhani kwenye wizara hii hawapo watu wa namna hiyo, naamini hawapo, maana hata mimi nilipokuja sikusikia hiyo lugha. Kwa hiyo ninaamini mtampa ushirikiano wa kutosha na yeye atajisikia huru kufanya kazi yake ili pia maendeleo ya nchi yetu yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo niombe kusema tu kwamba nawatakieni heri, nawatakieni mema, na nitakuwa nakuja kwa sababu mimi nawakilisha wananchi wangu, lakini kwama mambo ya mifugo ambayo yako huko jimboni kwangu nitakuja. Nitakuja kwa Bwana Ulega hapa. Mwambie mtani vipi sasa unataka kunichunia ili 25 nipate balaa. Kwa hiyo nitakuwa nakuja, nikimkosa nakuja kwenu. Bahati nzuri nawajua moja kwa moja, nitakuwa nakuja kwenu. Kwa hiyo nikija kwenu pia mjue nimekuja sasa ili mnisaidie kura zangu zijae kule. Kusema ukweli, nawapenda sana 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 mno. Sikuweza kufika kwenye dawati la kila mtu na kuona anafanyaje kazi na kumsalimia na nini, sikuweza kwa sababu kazi zilikuwa ni nyingi kwa kweli, nyingi zinanifanya nikiamka tu niamkie huko kazini. Lakini nawashukuru sana sana kwa sapoti mlionipa, nawashukuruni sana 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 sana. Mimi niseme tutaonana, kazi njema na kazi iendelee.
Makofi mengi tafadhali. Waziri wa Mifugo na Uvuvi aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, na kama unavyosikia na kuona wakizungumza mawili matatu na wale anawaachia kijiti. Naam.
Nachoweza kusema tu ni kwamba sisi tunaendeleza pale walipoishia. Yale yote mazuri ambayo wametuandalia na mpango kabambe wa kutransform sekta ya mifugo. Nadhani nikisema hivyo mnaelewa mpango kabambe, hiyo ndio lugha aliyokuwa anatumia viongozi wetu wakuu, makatibu wakuu, mpango kabambe wa mabadiliko. Ni maneno makubwa sana. Naamini huo mpango kabambe sisi tutaendelea kufanya uwe kabambe zaidi. Katibu Mkuu, nikukaribishe kipekee kwenye wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Nasema yetu kwa sababu mimi nimekulia huku ndani kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Silinde pia nikukaribishe katika wizara yetu kwa sababu sisi tumekulia huku. Lakini furaha nilionayo ni kutokana na uzoefu wenu ambao tunaamini mnauleta sasa kwenye wizara hii ambayo ina changamoto nyingi, na ina changamoto nyingi kwa sababu ni wizara ambayo inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja.
Moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufanya wote tumekuwa na afya tuko hapa, lakini pia kwa kuniwezesha mimi kuteuliwa. Najua kuna wabobezi wengi sana hapa ambao ni wasomi, wanataaluma wazuri tu ambao mngeweza kuteuliwa, lakini Mwenyezi Mungu ndo amefanya hivi ikawa kwamba nije nisimamie wale wabobezi. Lakini pili, namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu kwamba ninaweza kuja kusimamia wizara hii kwenye sekta hii ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa taifa letu. Tatu, ninawashukuru viongozi wanaondoka pamoja na viongozi mliopo na watumishi kwa mapokezi mazuri sana ambayo mmetupatia mpaka tumejiona tumefika. Kama mimi nahisi kama nilikuwepo, kumbe ndio nimefika leo. Asanteni sana.
Sasa labda niseme katika ile dakika yangu moja iliyobaki, matarajio ni nini? Mheshimiwa Waziri mstaafu amesema tayari misingi wameshaiweka wenzetu. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi ni kumwagilia ule msingi ili nyumba iwe imara. Tutamwagiliaje msingi ule? Hatuwezi kufanya peke yetu. Hatuwezi kufanya peke yetu. Mimi huwa nina imani kila siku, ninaamini kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu. Hata usome uwe na PhD 10, huwezi kujua kila kitu. Lakini hakuna mtu asiyejua kitu chochote. Hakuna. Na kila mtu kuna kitu anachokijua. Kwa hiyo tukiunganisha hizi taaluma zetu kwa pamoja, tukafanya kazi kama timu, itatusaidia sana kumwagilia huu msingi, itatuwezesha sisi kumshauri katibu mkuu ipasavyo, washauri waheshimiwa mawaziri ipasavyo, ili waweze kutimiza yale ambayo yanatarajiwa kuonekana yanatekelezwa katika wizara yetu hii.
Ndugu zangu, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumfanya Mheshimiwa Rais aone kwamba ninafaa kuja kushika usukani kwenye eneo la utendaji ya wizara hii ya mifugo na uvuvi. Waheshimiwa mawaziri, nimepata experience moja nzuri ya kukabidhiwa ofisi na makatibu wakuu wawili. Sidhani kama ni swala ambalo linatokea kwa mara kwa mara, hapana. Wote walioteuliwa kama wameenda kukabidhiwa, basi wamekabidhiwa na katibu mkuu mmoja, lakini mimi nimekabidhiwa na makatibu wakuu wawili wastaafu. Hii inaonyesha kwamba nimepewa management mbili ambazo zilikuwa zinaongoza wizara hii, moja iliyokuwa na sekta mbili. Kwa hiyo ni wizara ambayo hata management ya kwake asubuhi wakati tunakabidhiwa kule ni wizara yenye management kubwa kuliko wizara nyingine yoyote. Nini maana yake? Maana yake ni wizara kubwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona kwamba ninafaa kuja kuungana nanyi. Maombi yangu kwenu, moja, nipeni ushirikiano. Kinipa ushirikiano, maana yake tutaendeleza wizara hii. Mimi kwenu ni mtumishi wa kawaida. Nimepewa tu cheo cha katibu mkuu, lakini ni mtumishi wa kawaida. Kwa hiyo mnione kama mtumishi mwenzenu wa kawaida. Una swala lolote unaona linakuumiza, usije ukaenda kujinyonga kwa kuogopa kwamba nikiingia kwa katibu mkuu kule atanifukuza. Mimi sio wa hivyo. Unapojisikia una shida, njoo uniambie, nitakupokea, tutaongea. Kama tuna uwezo wa kusaidiana, tutasaidiana. Kama msaada uko mahali pengine, tutaenda kuutafuta kwa pamoja. Niwaombe sana, niwaombe sana hili.
Kifupi ni kwamba hivi vyeo ambavyo Mwenyezi Mungu ametupatia ni vyeo vya kupita, wala sio vya kudumu, vya kupita. Hata ukikaa kwa mfano hapa Dr. Tamatama amesema hapa tangu mwaka 81, lakini mwisho lazima uwepo. Mwisho weza kwa kutolewa, kwa kustafu, kwa kifo, kwa kuacha kazi mwenyewe, mwisho upo tu. Kikubwa ni kwamba wakati wako acha alama basi. Hata ukikaa miezi 6, lakini ukiacha alama watu watasema kwamba alikuwepo mtu hapa miezi 6 akaacha alama. Na ndio maana hata kwenye historia wanaozungumzwa ni watu walioacha alama, hawazungumzi watu ambao hawakuacha alama. Kazi hizi kila mtu anaweza, lakini ukiacha alama watu watakukumbuka. Kwa hiyo ndio wajibu wetu, ndio imani ambayo Mheshimiwa Rais ameiweka kwetu. Bahati mbaya sana mimi sijawahi kuwa mtumishi wa umma, kwa sina experience sana na utumishi wa umma, kwa sababu mimi neema ya Mungu ilianza kwangu mwaka 2010 Nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu, nikaenda kugombea nikashinda ubunge. Tangu kipindi hicho nimekuwa mbunge. Kwa hiyo sijui shughuli za utumishi wa umma. Kwa hiyo niko awamu ya tatu, bado safari inaendelea. Umeelewa? Bado safari inaendelea. Kwa hiyo siujui utumishi wa umma. Naendelea kujifunza. Kwa hiyo kwa sababu sijui, nimekuwa mtu mzuri sana kwenye kujifunza. Na sina wasiwasi na uwezo wangu kwenye kujifunza. Kwa hiyo nimekuja hapa uvuvi, najua baada ya miezi miwili mitatu naweza nikawa mvuvi mzuri zaidi au mfugaji mzuri zaidi kuliko hata waliotangulia, kwa sababu napenda kujifunza. Na nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba sisi sasa hivi, kwa sababu sio wataalamu, tunawategemea sana nyinyi. Hii kazi bila ushauri wenu sisi tunafeli. Bahati mbaya sana binadamu tumeumbwa kwa roho ya kutengenezeana ajali. Baadhi, sio wote. Yaani mtu anatamani fulani anguke akiamini atakuwa yeye, kumbe haiwezekani. Unaweza usiwe wewe. Hizi nafasi ni Mungu anapanga. Umenielewa? Unaweza kumtengenezea ajali huyu A, alafu nafasi akatoka mtu C. Kwa hiyo bado utaendelea kutengeneza ajali mpaka lini? Haiwezekani, si ndio jamani? Kwa hiyo cha kuruhusu ni kwamba fanya kazi kwa uwezo wako ambao Mungu amekupa, fanya kazi kwa kujitoa, sikiliza ushauri, pokea ushauri, jifunze. Sisi tumekuja kujifunza, na katika kujifunza tunaamini tunaweza tukaongeza tija ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia tuifanye.
Mheshimiwa Waziri Ndaki, mimi na yeye tuna historia ndefu kidogo. Tuliingia wote mwaka 2015, tukakutana kwenye kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji. Alafu mule kwenye zile kamati kunakuwa na kamati ndogo ndogo hazitangazwi hizo za kichama. Kwa kwenye kamati ya chama mimi nilikuwa kiongozi wa kamati hiyo ya chama katika kamati ile ya Bunge. Basi wakati mmoja nilipoteuliwa kuwa naibu waziri, sasa nikatafuta mtu nani namkabidhi chama kwenye hii kamati. Niliyemuona anafaa alikuwa ni Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, nikamkabidhi kazi ya Chama cha Mapinduzi, ambaye alipokea kwa mikono miwili na akatumikia nafasi ile. Lakini mimi mule bungeni nina watani wengi sana, na yeye ni katika watani wangu. Babu sasa sijui nani mjukuu. Siku nyingine yeye ananidaka, ananiita mimi babu, mimi namuita yeye mjukuu, na siku nyingine mimi mjukuu, yeye babu. Lakini tumeishi hivyo kwa wema mkubwa sana hadi tunakuja kukutana hapa, yeye akiwa waziri wa mifugo na uvuvi na mimi ninaletwa kumsaidia kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Ninakushukuru sana na ninakuahidi kuendelea kukupa ushirikiano wa hali na mali. Hapa ni nyumbani na wewe you have all the contacts. Msingi wetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana, na kwa kweli naomba niwaambieni, tutakimbia mchaka mchaka ili kusudi twende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Tukimbia mchaka mchaka sio kwa lengo baya, ni kwa nia njema sana. Kwa hivyo kila mmoja ajipange vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri, lakini nitafanikiwa endapo nitapata ushirikiano wenu, na hiyo sina shaka na naamini nitaupata huo ushirikiano. Nawaombeni sana, tujitahidi kufanya kazi kwa weledi, tufanye kazi kwa ubunifu, tufanye kazi kwa kasi, Tufanye kazi kwa uaminifu mkubwa sana kwa taifa letu, kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninyi mnafahamu bwana, mimi nimeshiriki kwenye eras mbili hapa tofauti. Era ya kwanza ni ya Mpina na mchaka mchaka wake mnaujua na namna tulivyokuwa tunaishi. Tumemaliza mara nyingi sana vikao vya saa 6, saa 7, saa 8 za usiku. Kweli si kweli? Alafu nimekuja katika era ya Waziri Ndaki, rafiki yangu Silinde amesema mtu rahimu. Kwa hivyo kumbe mimi nimeishi katika eras mbili tofauti na testi zote hapa. So mimi niko katika ile thin line sasa. Tajua wapi pa kupiga buti na wapi pa kwenda kirahimu rahimu. Na watakieni tufanye kazi. We are not well branded out there. Lakini si kweli kwamba hakuna mambo hapa, yako mengi sana. Unajua Waziri Mheshimiwa Ndaki uliniruhusu wiki mbili zilizopita nikafanya ziara mikoa mitatu tu hivi. Nilianzia Tanga, nikaenda Manyara, nikaingia Arusha. Mitatu tu. Kazi ni nyingi, hata huwezi kuzimaliza, nyingi sana.
Tutaendelea kuwa watumishi wazuri kama tulivyokuwa mwanzo. Tutaendelea kutoa ushirikiano, na kwa viongozi mnaoondoka nawatakia kila laheri. Ninaamini Mungu ni mwaminifu, ataendelea kuwatunza na kuwapigania. Na sisi kwa sababu tunajua nyie ni wataalamu, pale tutakapokwama tutawatafuta ili tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukasukuma ili gurudumu ambao mmetuachia huko nyuma. Na nasisitiza tena kwa namna nyingine, tutatoa ushirikiano ipasavyo kwa kutumia akili zetu tulizopewa, lakini pia energy ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ili tusiwaangushe viongozi wetu.
Naam, hadi hapa tunafikia tamati ya makala hii ya leo yenye lengo la kukufahamisha majukumu, mafanikio, mikakati na fursa mbalimbali zilizopo kupitia wizara hii na taasisi zilizo chini yake, pamoja na kukuelimisha wewe mwananchi namna unavyoweza kujikwamua kiuchumi kupitia sekta za mifugo na uvuvi. Katika makala leo umeshuhudia makabidhiano ya ofisi kwa viongozi wapya wa wizara walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Februari 26 mwaka 2023 na kuapishwa Februari 27. Viongozi hao wapya ni Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega, Naibu Waziri Mheshimiwa David Silinde, Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu Sekta ya Mifugo Dr. Daniel Mushi na Naibu Katibu Mkuu Sekta ya Uvuvi Bibi Agnes Meena. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni Edward Kondela kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara.